Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale sasa anasema kwamba anaunga mkono kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa uongozi ila ufanyike mwaka wa 2022 sambamba na uchaguzi mkuu.
Duale anasisitiza kwamba hatarudi nyuma katika kupigania mfumo wa utawala unaolipa bunge mamlaka zaidi. Lakini hoja ya Duale inapingwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria anayesema mfumo wa sasa wa raia kumchagua rais moja kwa moja unafaa kusalia.
Kwa mara ya pili katika kipindi cha miaka 10, gumzo limetanda kuhusu jinsi viongozi wanapaswa kuchaguliwa, huku tumbo joto likizidi kutokana na ripoti ya jopo la utangamano na maridhiano inayotarajiwa kutolewa hivi karibuni na inayodhaniwa kupata suluhu ya kudumu. Mjadala umeibuka kuhusu mfumo wa uongozi kati ya ubunge au urais ambao umewagawanya wanasiasa.
So those who are telling us one man, one vote, fine. We will tell you 1 kilometer, one vote. And this is what I said in 2015. Kenya belongs to all of us.
And I think Kenyans will make a terrible mistake. Me, I'm telling you that if you give MPs power to elect the chief executive of this country, that 10,000 shillings unasikianga kwa choo, that is what is going to give this country a shitty president.
Kiongozi wa wengi bungeni na mbunge wa Gatundu Kusini wametofautiana kuhusu ripoti hiyo ya BBI. Duale anasisitiza mabadiliko ndiyo suluhu tu ya ghasia zinazoshuhudiwa kila baada ya uchaguzi.
If inclusivity is real, then inclusivity must begin with the top seat in the country. That seat must be inclusive. It must rotate.
Kulingana na Duale, BBI ilitokana na msukumo wa kuhakikisha kuwa taifa haligawanyiki katika misingi ya kisiasa na hilo linawezekana tu kupitia mfumo wa ubunge. Mabadiliko katika mfumo wa serikali yanaweza kutekelezwa kupitia kura ya maamuzi.
We can put it as a question in the general election and say that this general election, we will have questions on the mood of government that we want.
Lakini Kuria anasema dhana ya kiongozi wa wengi bungeni haiangazii faida na hasara ya mfumo wa serikali.
All these fakir unasikia Duale akirukaruka is about Garissa people have rejected him and they have said it more than once. So kama nataka, the whole country cannot be Garissa.
Hali ilivyo kwa sasa ni kuwa idadi ya wapiga kura katika jamii tofauti inaamua ni nani atakayeongoza, huku jamii zilizo na wapiga kura wachache ikiwa vigumu kupata uongozi. Aidha, Duale anasema hilo litabadilika hivi karibuni.
We are making sure that in the next 20 years, our numbers also are turned into a tyranny. Yes, we are marrying 4 wives. We are making sure that those who are 4, they get 10 kids.
Mjadala huu unapaswa kupamba moto hasa ripoti ya BBI itakapotolewa wiki hii. Brenda Wanga, NTV.